Usienuke, bado kwa sasa hujakuwa sawa.
Ni sawa. Rashida, kwanza namshukuru Mungu, pia nakushukuru wewe kwa kuokoa maisha yangu.
Usijali, msaada wangu hutokea unapohitajika.
Vipi bwana Madebe? Una nini bwana Madebe? Wanipiga pushi? Sikuelewi. Shida nini?
Nakutana na kituko.
Kituko gani?
Si kile kivulivuli chenu.
Kivuli chenu?
Eh, kile kivuli kile nakutana nacho mwanangu kule njiani. Jidude hivi kama kijizombi, yani kama tunakuja kama kizombi wewe bwana wewe. Yaani akieleweki, yani zombi si zombi, yani kijidude kinatembea hivi yani.
Wewe Madebe, hebu kuwa serious bwana. Ah. Cheki. Hebu niambie vizuri.
Wallahi mimi nakwambia nakutana nacho yani mpaka kikanitishia hivi, nikasema acha nikifatefate, nikakifatafata. Hey, we hata kukashika hivi. Ha! Kaka yayuka. Ya. We.
Madebe.
Ah, we. Na ujua.
Madebe. Sikiza. Unajua bangi yenye umevuta leo. Madebe, nisikilize. Tafuta watoto wenzako ucheze nao, sawa? Ndio ulipowaza nini ndugu yangu?
Anywele tu kama nywele.
Leo wengine watu wazima hao.
Ah, wana nini?
Yale Madebe. Tafuta watoto wenzako, sawa?
Kazi kama wenu.
Pole kwa mshtuko. Ila samahani, niko na mazungumzo na wewe.
Bila samahani. Samahani, karibu kaa.
Pole kwa kukuvamia kwa ujio huu. Ila unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu kuna watu wameendekeza imani za kishirikina.
Kwa nini?
Kwa nyuma kuna mtu alitaka kuchukua kivuli cha nyoyo yako.
Ah, jamani, mbona binadamu wabaya? Sasa mimi nilikosa nini? Mimi sijamkosea mtu.
Ni kweli, ila Amina, mwanadamu weza kufanyia ubaya wa aina yoyote ile, haja hujamkosea. Ila Mwamzandi
Mwamzandi ndio nani?
huyo ndio anayedhulumu nafsi za watu.
Na yeye ni nani? Na atokea wapi? Na umejuaje jina langu?
Ya, vizuri. Naitwa King Sadaka. Kwa wale ambao wako na sura za uchumba uchumba, za urembo urembo, unaweza kuniita mzee wa vyoga vyoga, na kiuhalisia wako unaweza kuniita mtetezi wa haki isimame.
Na umejuaje haya yote?
Kwa sasa sio muda mwafaka wa kuwatafakari na kuniuliza haya yote, ila kuwa makini na nawasha gari.
Kuna kitu chanisumbua akili sana.
Kivipi?
Hivi kwani hawa wachawi mtaa wamekosewa nini hasa?
Mchawi hana sababu, ila hupenda watu wakiteseka.
Kivipi?
Sio kwamba kila anayekuchukia ulimkosea. Kuna wengine wanakuchukia kwa sababu hujafeli vile ambavyo walivitarajia.
Kama kweli vile.
Lakini ondoa wasiwasi, ndio maana wakaniita King Masadaka. Mimi ndo mtetezi wa wanyonge na haki, hiyo ndio sifa yetu.
Basi sawa, asante kwa kunipa wasia wako, nimekusikiza, nimekuelewa. Acha mimi niwahi mishemishe zangu. Asante kwa wasia wako.
Ni sawa.
Kuna baraka.
Hapana, sawa. Mwamzandi, Mwamzandi, saizi mtaa umefanya huna amani kabisa kwa sababu yako. Wewe ni nani na unataka nini hasa? Ila ni sawa, haki, hiyo ndio sifa yetu.
Sasa nitakupigia baadaye. Shangazi,
Nini tena?
huku tena
Punguza jazba. Tukae tuongee basi baba.
uongee na nani?
Tuongee naye mwanangu.
Mimi siwezi ongea na wewe shangazi.
Ni sawa, nimekuja kuangalia hali yako na ya mdogo wako.
Hali ya mdogo wangu nashukuru. Hali ya mdogo wangu kidogo ana nafuu.
Twende nyumbani kamwangalie.
Si nishakwambia? Mbona unataka kunielewa shangazi? Si nishakwambia na nafuu.
Si mimi shangazi yako lakini.
Hata kama mimi nishajua.
Umejua nini?
Wewe ushajua sasa, mimi acha nikuondokee sasa. Baki wewe hapa.
We dada, okota uchafu wako. Okota uchafu wako.
Mbona unapenda kutembea kwenye anga zangu?
Haya mambo yalianza watu kabla yako.
Nalitambua.
Na walitangulia na wakawacha huo ushirikina ambao wewe umeuvalia njuga. Katisha hayo mambo yako ya kishirikina.
Utanifanyaje?
Kwa Simba. Ikuga na zolwa zolwa, ikuga na nyewa.
Rudi kache. Ah, nisubiri hapo hapo. Nafika sasa hivi. Naam. Hapo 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 hapo. Kwenye hilo benchi. Tuje tukae. Aya we. Sawa. Kabisa. Naja. Baba wa leo kakipata. Kiko wapi? Pigwa kombora. Chali. Hey!
Ni sawa. Bwana Jedari, na kuona umeshaanza tabia zako za ombea ombea. Kwa sasa jidai kama vile jina lako. Na hizo tabia za ombea ombea utavyogwa. Utavyogwa vyogwa.
Nyoko. Na wewe si sawa tuna mwanamke aliyekopeshwa. Kuna tofauti gani? Eti bingwa wa wasaidizi. Umenoa. Kwa kombora lile? Ah. Tutaugulia nyumbani tu. Hakuna jingine.
Ni sawa. Muda utaongea. Na nawasha gari katika.
Washa hata gurudumu. Sitishiki. Oh jamaa.
Kuna shida?
Sina uhakika, lakini huenda ikawa shida.
Sawa, ongea na kusikiliza.
Rashida, wabaya wamekuwa wengi, wasiri na wadhahiri. Kwa hiyo nahofia.
Siku zote ni safi hairogeki. Kwa kuwa malengo yako ni kutakia mema jamii yako, kwa vitendo unavyoonyesha.
Basi naomba uniongeze nguvu ili niweze kupambana na maadui wananiandama na pia wanaodidimiza haki isisimame.